Kung'oa.
Kwenda kuzimu.
Eh?
Naenda kuzimu.
Ati we ni nani?
Nataka kwenda kuzimu. Aisha.
We ni nani?
Jini Aisha.
Wewe ndio jini.
Naenda kuzimu. Nataka kwenda kuzimu.
Unatawala anga.
Hamtaniweza walai.
Sasa simsongeshe huku, mtoeni kwa watu, ndawapiga.
Nataka kwenda kuzimu.
Unataka kwenda kuzimu?
Aisha.
Nitakutandika leo, utaenda.
Ai. Naenda kuzimu.
Sasa huyu anafanyaje? Kuwa na order, please. Kuwa na order.
Sasa nataka kwenda.
Shh. Wewe ni jini. Wewe ni jini.
Aisha na mtobo.
Unatawala anga gani?
Hamtobo.
Baba, katika jina la Yesu.
Aisha.
Umeshika anga hii?
Aisha.
Anga gani umeshika?
Huyu nimemshika tangia siku zote.
Oh, huyu. Huyu peke yake. Unafanya kazi anga gani wewe?
Mimi namtuma popote.
Popote.
Nikitaka afanye hivi anafanya.
Oh.
Hata anatandika wanaume.
Ametandika wanaume.
Kwenye naishi.
Kweli?
Mimi ni Aisha naenda kuzimu. Mimi si mwangalia muda. Mwangalia muda.
Msongeshe hapo. Huyo ndandini naye.
Hamu wewe kwanza wewe. Wewe.
Wewe ndio natafuta.
Mimi nina
Majini. Pole pole. Eh?
natoa mbele za watu.
Umeweka irisi. Toa, leta hapa. Shh. Kula hiyo. Kula hiyo.
Irizi natoa mbele Aisha.
Eh?
Aisha nimetumwa huyu kumwangaisha.
Unatumia irizi. Umetumwa. Unahangaisha watu.
Huyu nilitumwa kumwangaisha haki ya mamangu na kuambia sana.
Eh. Umemwangaisha sana. Na nini? Na nini?
Nilitumwa na Zainab.
Nyota yake mlipeleka wapi? Nyota yake mlipeleka wapi?
Huyu tajiri.
Nyuma. Eh?
Huyu tajiri.
Ni tajiri.
Huyu ni tajiri.
Mlishika roho ya utajiri.
Tajiri.
Eh.
Tukapewa 5,000.
Mlipewa 5,000.
Tukaambiwa tumpeleke kwa bahari.
Aha. Mpeleke wapi?
Kwa bahari.
Kwa bahari. So mlimpeleka baharini.
Huyu alai ni tajiri.
Eh, sasa hizi anafanya nini?
Maisha nao nitume mwanga.
Sasa hizi anafanya nini?
Tulitaka awe mlevi.
Sasa hizi analewa tu.
Awe mlevi.
Awe?
Tukachukua suruali.
Mkaipeleka wapi?
Suruali nyekundu.
Oh, si, na nyeusi mkuchukua?
Tulipewa suruali nyekundu.
Okay, sawa.
Ni vile mnanichoma.
Kwani ni fujo?
Ni vile mnanichoma na hiyo moto yenu.
Hata bado.
Hiyo moto yenu mnachoma. Mnachoma. Nataka kusema.
Shh.
Munipe suruali nyekundu.
I am Nyekundu mkaipeleka wapi?
Kwenye glasi.
Kwenye glasi.
Tukaweka pombe.
Aha. Sasa lengo lenu ni lipi?
Tukasema siku ya Alhamisi Awe tukaweka suruali nyekundu.
Afanye nini? Wapi?
Kwenye glasi ya pombe.
Aha.
Tukaweka dawa.
Dawa ya nini?
Mustafa alitupea.
Okay, tulia hapa, tulia, tulia. Andika state, kuja hapa. Come here. Come here. I command you in the name of Jesus. Sasa wewe unaweza kuona mtu amesumbuka na ulevi sana hapa.
Wewe kwanza, wewe.
Tulia. Kuja hapa. Kuja hapa. Wewe uko na fujo. Unanitafuta mimi? Unataka nini? Eh? Fungua maisha yake. Fungua maisha, fungua yake. Kabisa, toa ulevi. Toa ulevi.
Naja.
Toa ulevi, toa hiyo ulevi.
Naja, niko chini ya bahari, niko chini ya bahari.
Hiyo majini mliyoweka. Vunja hiyo madhabahu.
Niko chini ya bahari, naja.
Vunja hiyo madhabahu. Kila roho za majini, utawala wote wa kuzimu. I paralyze you in the name of Jesus. Vunja madhabahu. Vunja anga hiyo. Vunja anga hiyo kwa jina la Yesu. I silence your powers.
Ngoja.
And now by the power of the Holy Ghost, I set this lady free in Jesus' name. Shh. Amka mama. Mpe Yesu makofi mazuri. Unaweza hangaika kiganjo hii kabisa ukadhani kuhangaika ni kawaida. Amka mama. Oh, na kuregeshea maisha iliyoibiwa. Oh Jesus.
I set you.
Ndio hiyo herizi.
I set you.
Chukua hiyo herizi.
Vunja hizo, haribu zote, haribu, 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 haribu. Baba, katika jina la Yesu naachilia utenganisho wa binti huyu kutoka kwa madhabahu zote za giza na za utawala wa kimapepo na uchawi. Ninaondoa roho yako kuzimu, ninaitenganisha na madhabahu zote za baharini, na kwa damu ya Yesu Kristo na jina takatifu la Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu, I set your spirit, mind and body free in Jesus name. Amka. Tumpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Oh, thank you. Una